Kwa ndugu yako.
Ni kwangu kabisa, karibu.
Asante.
Poa bwana.
Ndio nimeshafika.
Sawa.
Mm.
Niambie.
Sawa lakini
Siku nyingi zimepita.
kama ngapi?
Siku nyingi. Nimekumisi kweli kweli.
Hata mimi nimekumisi.
Maana unacheka kama nakumisi vile nilikuwa nakumisi.
Mume wangu wewe una vituko. Au sio?
Nakujuaga nawe.
Mm.
Hata simu yangu ichukue mwanga mzuri.
Sana.
Asante.
Mm.
Mm.
Sawa. Hapa ndo kwangu. Sasa nilitaka nielewe jua ile mkasa ambao ile siku uliokuja kunisimulia, sababu uliongea mambo mengi sana.
Mm.
Aliyakuwa nilishindwa kuelewa, lakini sasa nina muda mzuri na uhuru wa kutosha, naweza tukaongea. Vipi ule mkasa ule mtoto ilifikia wapi? Maana mimi nilifikiri kwamba ule mtoto ni wakachoka.
Yaani nilipitia matatizo makubwa sana.
Nimekuona uko tofauti sana na siku zote.
Ndiyo mume wangu, niambie.
Ambie, maana siku hizi sikuelewi, yani siku hizi sio kama nilivyokuzoea. Sasa sijui shida ni nini, maana sikuelewi. Hebu unaweza ukanielezea nini?
Dennis.
Dennis huyu unayemjua mimi?
Ndiyo.
Huyu rafiki yangu naye kujenga hapa nyumbani.
Ndiyo.
Yaani
Karibu sana mwanangu, hebu nielezee tatizo, chanzo nini?
Oh. Kwa hiyo kumbe alikufukuza. Ina maana alipogundua kwamba mtoto sio wa kwako, kumbe ndo akachukua maamuzi ya kufukuza.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo huyo mtoto yuko wapi?
Mtoto nimempatia baba mwingine ambaye ni Dennis.
Umempatia baba mwingine ambaye ni Dennis. Mwanangu mimi umempatia tena Dennis. Ah! Yaani what does it mean? Dennis. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Hivyo juu kwamba yule mtoto kwamba damu ni nzito kuliko maji. Unakuja unampatia mtu mwingine. Nashindwa kuelewa kwa kweli, mpaka nashindwa kuelewa kwa kweli huyo mtoto unaenda kumpatia mtu mwingine.
Unasikia kama vile ana nguvu sasa.
Namhitaji huyo mwanangu, namhitaji mtoto wangu mimi. Namhitaji. Umenielewa lakini? Umenielewa? Sasa tumia akili yoyote, tengeneza mazingira yote unaweza kuyajua wewe. Mimi namhitaji huyo mtoto, namtaka huyo mwanangu. Namtaka. Umeelewa? Umeelewa vizuri?
Mama, mama, mama.
Asante. Jamani, asante. Jamani, nimeleta mtu wangu hapa, nahitaji apendeze, yaani nakwambia awe kama bibi harusi.
Haina shida.
Ni shilingi ngapi mama? Haina punguzo mama?
Kanipa 200,000.
200,000. Mama atapendeza ninavyotaka.
Vizuri mno, atapendeza.
Nahitaji apendeze kweli kweli, unaona?
Atapendeza vizuri mno. Sasa nione na nywele zake.
Apendeze safi. Nenda mama. Kiwa unaona?
Hii nywele inatakiwa kwanza ioshwe. Itamaliza kuoshwa ndo anaanza sasa kutengenezwa.
Takiwa ng'ae kweli kweli.
Hii kofia hairuhusu hii.
Safi kabisa.
Kama bibi harusi anatakiwa apendeze sana.
Haina shida mama. Ngoja tutampitia.
Haya, haina shida.
Sawa mama, tampitia. Umekaa hapo sawa? Nipitie hapo. Ngoja nifike kwanza mara moja.
Haya, poa.
Kachoka. Ogo. Njoo nikumulikie huko. Njoo nikumulikie. Nzuri sana. Babu. Eti unamjua jamaa anaitwa nani? Kachomoka, eti Kachomoka. Kachoka. Jamaa huyo namtafuta sana. Amechota mke wangu alafu wakanitelekezea mtoto. Ah, machungu sana eti. Sawa. Ah, ila we Kachomoka, eti Kachomoka. Kachoka nikikukutamatapa na kufinyafinya, kufinyaga finyaga. Safi kabisa. Ah, we naye utulie. Una kiherehere. Au kwa sijakufahamisha. Wewe ndio utanisaidia kumuona huyu Kachomoka.
Hello guys, habari zenu wapendwa, mko poa? Na imani mko poa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo tupo salama. Waliopo wagonjwa Mungu atawaponya. Tunaomba ndugu zangu mtusapoti katika chaneli yetu ya Huba. Tumetoa filamu inaitwa Loveness of Life. Tunaomba jamani msubscribe na mshare pia. Tunaomba support zenu, tunaomba Mungu atawabariki. Tunaomba support zenu sana sana sana. Ina maana nyie mnapokuja kutusapoti sisi ndo tunapata nguvu ya kuendelea kuigiza. Sisi ndo tunaanza, bado ni chipukizi. Tunaomba mtupe moyo jamani. Asanteni, nawapenda sana.